Na mtazamaji, habari za hivi punde ni ya kwamba mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga umeweza kutuma rasmi ujumbe huu kupitia ukurasa wao rasmi wa Twitter. Na mtazamaji, Jumamosi hii Aprili 15 mwaka 2023, mrengo wa Azimio la Umoja umeweza kubaini ya kwamba mazungumzo yao yataweza kuanza siku ya kesho ambapo ni siku ya Jumapili, kama vile Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alivyoweza kuratibia hapo awali. Hii ni kuendelea kupata maoni kutoka kwa wafuasi wa mrengo wa Azimio la Umoja na pia kuendelea kusubiri mazungumzo ya pande mbili. Na ikumbukwe hivi karibuni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kudokezea kurejesha maandamano yake rasmi kipindi ambapo mwezi mtukufu wa Ramadhani utaweza kukamilika. Na mtazamaji, kutokana na kauli ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kurejesha maandamano yake ya hadhira, imeweza kubainika kwamba siku ya Jumapili Aprili 16 mwaka 2023 mkutano wake wa kwanza utaweza kutekelezwa katika kiwanja cha Kamkunji jijini Nairobi. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, katika sasisho hilo ambalo limeweza kutolewa rasmi na Azimio TV, kwa kweli wameweza kubaini ya kwamba wameweza kutoa hivyo siku ya leo ili waweze kusambaza kwa baadhi ya viongozi wao maarufu, pia waweze kupitisha ujumbe huo kwa baadhi ya wafuasi wao ili waweze kuhudhuria mkutano huo ambao utaweza kutekelezwa katika eneo la Kamkunji, na wameweza kuhakikisha ya kwamba ni lazima mkutano huo utaweza kutendeka kama ilivyoweza kuratibiwa. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu swala la Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kurejesha mikutano yake ya hadhira kama ilivyokuwa hapo awali? Na baada ya kukamilika kwa mikutano hii, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuleta maandamano katika taifa hili la Kenya. Je, kwa wakati huu ambapo ameweza kurudia mtindo huo huo, je, maandamano yataweza kurudi kabla ya mazungumzo ya pande mbili kukamilika ama hakutakuwa na maandamano mengine? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.